Hatimaye mtandao wa BoxRec umeweka rekodi za pambano la Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado na bondia Kuvesa Katembo, pambano lililofanyika kule mkoani Dodoma siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023. Taarifa ya kuwekwa kwa rekodi hizo katika mtandao huo zimehabarishwa na yeye mwenyewe bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, ambapo aliandika: napenda kuwataarifu mashabiki zangu ya kuwa jana usiku nimepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo Hamisi Mwinjuma ya kuwa tayari matokeo ya pambano langu kuingizwa BoxRec. Hakuna tena kelele, safari inaendelea, Team Champions, akiweka na alama ya ngumi, akiweka pia na posti nyingine inaonyesha pambano hilo likiwa limewekwa katika mtandao huo wa BoxRec, likionyeshwa lilifanyika katika uwanja wa Jamhuri kule Dodoma nchini Tanzania tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023, likisimamiwa na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania na promota wa pambano hilo akiwa ni Sofia Mwakagenda ambaye pia alikuwa ni matchmaker akisaidiwa na Edgar Mwansasu. Inspector wa pambano hilo ni Agapita Mnazareti pamoja na Amosi Mwamakula. Lakini pia ikumbukwe siku hiyo pia Hassan Mwakinyo alikuwa anapambana na mabondia wengine kadha wa kadha, ambapo kulikuwa na pambano kati ya bondia Nakato Mchemba ambaye yeye alipigana na Alibaba Tarimo. Lakini pia pambano lingine lililorekodiwa na mtandao huo ni lile ambalo lilifanyika kati ya bondia Ibrahim Njama na Laurent Segu. Na hili pambano la Ibrahim Najum na Laurent Segu ni pambano la masikitiko kwa kuwa siku hiyo Ibrahim Najum alipata na maumivu na kupelekea umauti wake. Ibrahim Najum alifariki siku chache mara baada ya pambano hilo, na tuseme tu Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Pambano lingine lilikuwa ni kati ya Feriche Mashauri na Tatiana Ezekiel, ambapo pambano hili lilikwenda sare, na pambano lingine lilikuwa ni kati ya Jessica Mfinanga pamoja na Jivunieni Kisarawe. Kwa hiyo bondia Hassan Mwakinyo ameweka posti hiyo akiwa anawaambia mashabiki zake kwamba pambano hilo limewekwa katika mtandao wa BoxRec, na hiyo imekuja siku chache mara baada ya kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akiwashutumu viongozi wa kamisheni ya ngumi za kulipwa. Aliandika, viongozi wa chama cha ngumi za kulipwa Tanzania wanafanya kazi kwa kubagua sana watu. Ni tatizo ambalo linaendelea kwa kasi kubwa, na ndio maana wakati mwingine naamua kujitenga sababu ya unafiki uliopo. Pambano letu limemaliza wiki 3 sasa, matokeo hayajawekwa katika mtandao wa BoxRec mpaka leo kwa sababu ambazo hazina msingi wala mashiko. Sapoti ya chochote hamna, tunajikwamua wenyewe, bado unatuonyesha ajira za kutukwamisha katika mipango yetu. Na kuomba waziri mwenye dhamana ya michezo na naibu waziri mfanye kazi haraka kwenye hili, haki itendeke. Huu sio Tanga na Dar es Salaam, hii ni taifa la Tanzania, aliandika bondia Hassan Mwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram. Kumbuka pia watu mbalimbali walitoa maoni yao kupitia katika posti hiyo na kuonyesha hisia zao kwa kile ambacho alikiandika bondia Hassan Mwakinyo. Na nikukumbushe tu mapambano mengine yaliyochezwa na Hassan Mwakinyo hivi karibuni ambayo yapo katika mtandao huo wa BoxRec ni pamoja na lile alilopoteza dhidi ya Liam Maximus, alipoteza kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lilikuwa na raundi 12. Pambano lingine lilirekodiwa na mtandao wa BoxRec ni pambano lile ambalo lilicheza na bondia Julius Ndongo, ambapo bondia Hassan Mwakinyo alishinda kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lilikuwa na raundi 12. Mwaka 2021 alicheza na Mayala Anthony, ambapo pia Hassan Mwakinyo alishinda kwa TKO ya raundi ya 9 katika pambano lilikuwa na raundi 12. Alicheza pia na Jose Carlos Paz mwaka 2020, ambapo Hassan Mwakinyo pia alishinda kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lilikuwa na raundi 12. Haya ni mapambano yaliyorekodiwa katika mtandao wa BoxRec. Anet Nampei pia alichapwa na bondia Hassan Mwakinyo katika pambano lililofanyika mwaka 2019, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 11. Lakini pia Hassan Mwakinyo alicheza na bondia Sergio Gonzalez, ambapo alishinda kwa KO ya raundi ya 5 katika pambano lilikuwa na raundi 8. Alimchapa pia Joseph Sinkala mwaka 2018 kwa TKO raundi ya pili katika pambano lilikuwa na raundi 10.
Saidi Yazidu pia alichapwa na bondia HassanMwakinyo kwa KO ya raundi ya kwanza katika pambano lilikuwa na raundi 10, ilikuwa ni mwaka 2018 hiyo. Lakini pambano lililomtambulisha bondia HassanMwakinyo ni lile alilocheza na bondia Sam Eggington. Ilikuwa ni mwaka 2018 tarehe 8 mwezi wa 9 ambapo HassanMwakinyo alishinda kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 10. Mapambano mengine aliyocheza HassanMwakinyo ni lile alilomchapa Ambukile Chusa Mwambusi, ilikuwa ni mwaka 2018. Wakati pia HassanMwakinyo atakumbukwa kwa pambano lake lingine lililocheza dhidi ya Six Bruno, ilikuwa ni mwaka 2017 ambapo HassanMwakinyo alishinda kwa TKO ya raundi ya kwanza katika pambano lilikuwa na raundi 10. HassanMwakinyo pia anasifika kwa mapambano mengine aliwachapa mabondia Anton German, Sebatemba, Maisha Samson, Baraka Mwamsope, Fadhili Keya, Muhammad Kidari, pamoja na pambano lake la kwanza kabisa lilirekodiwa na mtandao wa BoxRec ni lile lililorekodiwa mwaka 2015 alipomtandika bondia Alibaba Tarimo. Ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2015. Hili ndilo pambano la kwanza kabisa la HassanMwakinyo lililorekodiwa na mtandao wa BoxRec. Lakini HassanMwakinyo alishapigana na bondia Shabani Kaoneka. Pambano lake la kwanza na Shabani Kaoneka lilikuwa ni mwaka 2016 tarehe 14 mwezi wa 5 ambapo HassanMwakinyo alipoteza katika pambano hili kwa KO. Alipoteza kwa KO ya raundi ya 6 katika pambano lilokuwa na raundi 10. Lakini pia alirudiana tena na Shabani Kaoneka, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2016 ambapo HassanMwakinyo alishinda kwa KO ya raundi ya kwanza katika pambano lililokuwa na raundi 6. Mtandao huu wa BoxRec pia umemuorodhesha bondia HassanMwakinyo kwamba ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2.5 kwa Tanzania katika uzito wa Super Welter, ambapo umeorodheshwa na mtandao huu wa BoxRec ni bondia nambari 1 kati ya mabondia 31. Kidunia ni bondia nambari 61 kati ya mabondia 1940. Amecheza jumla mapambano 24, ameshinda mapambano 21 huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu huku mawili akipoteza kwa KO. Huyo ndio HassanMwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, ambao mtandao huu wa BoxRec umemuorodhesha kwamba ana umri wa miaka 28. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako, na moja kwa moja tutaweza kuzungumza na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.